Kila mmoja ana historia yake ya maisha na kila mmoja ana kitu chake cha pekee. Leo nakuletea stori ya ngamia mtu, yaani mwanadamu ambaye alikuwa amefanana kabisa na ngamia. Mtu mwenye miguu minne, mtu mwenye vichwa viwili, mcheza mpira mwenye miguu mitatu na mtu asiye na miguu kabisa, na wengine wengi kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Imeandaliwa nami Amsadat na kusoma kwako nami Amsadat. Katika karne zilizopita, watoto mara nyingi walizaliwa na kupunguka kali katika ukuaji wa mwili. Wengine wao hawakuishi, wengine walizoea na hata kufanikiwa maishani. Miguu kadhaa, urefu usiokuwa na kawaida, nywele nyingi na vitu kadhaa tu ambavyo vimewatofautisha na wengine. Tumekukusanyia hadithi 10, yaani historia 10 za kushangaza juu ya watu maalum kutoka zamani ambao waliitwa freaks, monsters na mutants, yani watu wa kutisha, vitu vya ajabu na vitu vingine kama hivyo. Naanza na mtu wa kwanza aliyejulikana kama Ella Harper, msichana ambaye amefanana na umbo la ngamia. Mapacha Everett na Ella walizaliwa katika familia ya kawaida ya Amerika mnamo Januari 5 mwaka 1870. Mvulana huyo alikufa miezi mitatu baadaye na msichana huyo aligunduliwa na ugonjwa wa goti, yani ugonjwa wa goti. Hii ilimaanisha kuwa Ella angeweza kusonga mbele kwa wanne, yani kwa kutumia miguu yake na miguu ya minne. Katika umri wa miaka 12 alianza kutembelea onyesho la uongo. Katika miaka yake ya mapema alipata mamia ya dola kwa wiki akionyesha umma huu wazi wa mwili wake. Baada ya miaka 4 kusafiri, Ella alimaliza kazi yake na akaanza kusoma. Katika umri wa miaka 35 alioa na kujifungua msichana ambaye alikufa akiwa mtoto. Kamwe kuwa mama tena. Mwanamke huyo alikufa kutokana na saratani ya koloni akiwa na umri wa miaka 51. Huyo ni Ella Harper. Lakini mtu mwingine wa pili, mcheza mpira Francisco Letin mwenye miguu mitatu. Ni vitu vya ajabu mtazamaji, lakini hakuna namna. Njia ya mtu huyu wa kipekee ilikuwa mgumu na ya miiba. Mvulana alizaliwa na kaka wa vimelea ambaye hakuweza kuwa tumboni mwa mama yao. Kama matokeo, Francisco aliunda miguu mitatu kamili ya urefu tofauti, senti 2 za sehemu za siri, mguu mmoja wa kitanzi na vidole 16 kwa jumla. Wazazi matajiri walimwacha mtoto. Kwanza aliishi na shangazi yake na kisha akaingia katika makazi ya watoto walemavu ambapo alijaribu kukubali mwili wake na yeye mwenyewe. Francisco aliona kuwa watoto wengine huwa wa viungo hata hawana viungo hata. Kwa hivyo akagundua kuwa alikuwa na bahati nzuri na ataweza kufanikisha kitu maishani. Alijifunza kucheza mpira wa miguu, kutumia kamba ya kuruka na hata sketi. Kisha gurudumu la hatima likaibuka na nguvu mpya. Tayari akiwa kijana alipata kazi kwenye mashua, akaapa umaarufu, akapata utajiri, akaolewa, akalea watoto wenye afya na akafa akiwa mtu mwenye umri wa miaka 77 mwenye furaha. Unaweza ukawa unajichukia kwa sababu ya vile umbile lako lilivyo, lakini kupitia umbile lako ukapata furaha, ukaishi kwa furaha, ukawa na amani, endapo tu utakubali matokeo ya umbile lako.
Na kuletea mtu mwingine mkubwa, yani Giant Anna Henning pamoja na Martin Van Buren ambao walikuwa wamekutana na wakaoana. Mwanamke huyu kutoka Canada alijulikana kwa urefu wake wa sentimita 243. Wazazi wa Anna walikuwa wa ujenzi wakati na haukuwa tofauti na watu wengine. Wakati wa kuzaliwa msichana alikuwa na uzito kama kilo 7. Katika umri wa miaka 16 alipewa kazi katika duru ya Barnum Bailey ambapo alifanya kazi ya kufaulu na ambapo mkutano wenye bahati ulifanyika. Kwenye ziara Anna alipendana na yule mtu mkubwa Martin Van Buren ambaye alikuwa na urefu wa sentimita 241 na alikuwa akifanya mazoezi kwa umma. Pia kwa bahati mbaya Anna alikuwa hakuweza kuzaa na kuzaa watoto wenye afya. Wenzi hao wanaomboleza walihama mbali na mji na kuishi mashambani ambapo mwanamke huyo alikufa na kifua kikuu. Baada ya kifo chake Martin alioa tena. Lakini pia kutana na mtu mwingine aliyejulikana kwa jina la Petrus Gonsalvus, mwanaume mwenye nywele nyingi, yani kama msitu wa nywele zaidi duniani. Inasemekana kuwa ni hadithi ya Petrus na mkewe ambaye ndiyo msingi wa hadithi maarufu ya urembo na mnyama. Inaweza kuwa hivyo, lakini kitu bila laana mbaya na kifungo kirefu katika ngome, mtu huyo aliishi na utambuzi wa hypertrophics, wakati nywele nyingi zinakuwa juu ya mwili wote wa mwanadamu. Petrus alipitishwa na familia mashuhuri ya Duchess Margherita wa Parma ambaye alimuoa binti wa mfanyabiashara tajiri. Wenzi hao walikuwa na watoto 7, wanne ambao walirithi ugonjwa wa kisayansi kama unavyoweza kutazama pichani. Hao ni watu wenye nywele mwili mzima duniani, yani nywele kuzidi maelezo duniani. Usoni kuna nywele, mikono imejaa manywele, miguu imejaa manywele. Sijapata kujua kwenye sehemu zao za siri kulikuwaje. Maito Corbin mwenye miguu minne. Msichana alizaliwa na pelvis mara mbili na miguu minne. Miguu yake ya ndani ilikuwa dhaifu sana, kwa hivyo hakuweza kutembea na msaada wao. Familia ilikubali msichana huyo na kukua chochote maalum, na hakuona chochote maalum katika kupotea kwake, kupotoka kwake. Wakati Maito alikuwa na umri wa miaka 13, alianza kufanya kazi kando kando mwa jina la mwa mji. Msichana wa miguu minne kutoka Texas alionyesha hila, alicheza na kuburudisha umati huo kwa njia nyingi. Miaka 6 baadaye, nyota ya Circus iliona na kuzaa watoto 5 wenye afya. Kwa mkono wa kulia unaweza kuona picha ya Maito akiwa na mumewe na binti yao wa kwanza. Pascal Pigon mwenye vichwa viwili. Pignon anajulikana kama Mexico mwenye vichwa viwili. Mwanzoni alifanya kazi kama mtu wa leri na kisha kuwa mshiriki wa circus ya Selfroto katika karne ya 20 mapema kabisa. Kwa kweli Pignon hakuwa na kichwa cha pili, kilikuwa na uvimbe mkubwa kwenye paji lake la uso na uso wa nta bandia uliwekwa ulioko wazi juu yake. Udanganyifu kweli, lakini kiboreshaji cha kigeni kikubwa kilikuwa ni kiogopa watu sana. Kwa hiyo kile kichwa alichokiboresha kilikuwa kinaogopesha sana watu.
Lakini mtu wa saba anajulikana kwa jina la John Eck, asiye na miguu kabisa. Mvulana alizaliwa nchini Marekani na ugonjwa wa kupindukia kaudar na akapandishwa nusu ya mwili. Ndugu yake pacha alizaliwa bila ukali wowote. Urefu wa mwisho wa John ulikuwa ni sentimita 40 tu. Just imagine, 40 cm. Licha ya shida hii, mtu huyo alikuwa na afya njema na aliishi kwa miaka 79. Alifanya kazi kama msanii maisha yake yote na aliigiza kwenye filamu maarufu ya Freaks. Alionyesha uimara wa mikono yake na akafanya hila ngumu za sarakasi wakati wa maonyesho. Mara moja ndugu waliibiwa, mmoja wa wezi alimdhihaki John kikatili, na baada ya hapo alinyamaza sana na kujifungia. Kisha akasema kwa kifungu kifuatacho ikawa ni ninataka kuangalia vitisho, ninachotakiwa ni kufanya ni kuangalia nje ya dirisha. Hiyo ilikuwa ni movie. Mtu wa nane mkimya, yani hao watu walikuwa kimya zaidi, ni June na Jennifer Gibson. Tukio hili au hadithi hii inatukumbusha riwaya ya Stephen King, hufanya damu kuwa baridi, huibua maswali mengi na inashangaza sana. Mapacha Jennifer na June walizaliwa nchini Yemen. Jina la utani la wasichana walipata jina la utani lao mapacha wa kimya. Hivyo ndivyo waliokuwa wanaitwa, kwa sababu ya ukweli kwamba walipendelea kuwasiliana peke yao, hakuna mtu anayeweza kuwaelewa. Mara tu hotuba zao zilirekodiwa kwenye mkanda na watu walikata kauli kwamba watoto walizungumza Kiingereza, lakini kwa kasi kubwa. Halafu hata matukio yao wageni walifanyika. Wasichana walianza kuunda kazi za sanaa, walifanya uhalifu mwingi, walilazwa hospitali ya wagonjwa wa akili. Jennifer alijiua. Kwa njia ya hadithi zao pia zilikuwa na viwanja vibaya sana. Kutana na mtu mwingine mwenye kichwa kidogo zaidi duniani. Huyu si mwingine bali ni Chase. Alizaliwa akiwa na shida, alikuwa na ubongo mdogo na fuvu dogo. Pia aliugua ugonjwa wa myopic na wastani kurudishiwa kiakili kwa akili. Kulingana na watu wakati wake, mtu huyu alikuwa mkarimu sana na alipenda kurudia kila kitu kwa njia ya kitoto. Kilele cha kazi yake kilitokea kwa kupigwa risasi na filamu ya Tod Browning Freaks. Mtu huyo aliishi maisha marefu na alikufa kutokana na pneumonia au pneumonia akiwa na miaka 70. Mtu mwingine wa 10 ambaye ndiye anatufungia katika siku ya leo ni Fan Mills, mwenye miguu mikubwa zaidi. Binti wa wahamiaji wa Kiingereza alizaliwa na ugonjwa wa Milol. Miguu yake ilikuwa mikubwa sana kwamba viatu vyake vilitengenezwa kwa ngozi kadhaa za mbuzi. Fan alikuwa mwigizaji wa circus na alikuwa na wasiwasi zaidi juu ya ukosefu wa upendo katika maisha yake kuliko sura yake. Akiwa na tamaa kama vile alivyokuwa, alitangaza kwamba atalipa $5,000 kwa yule atakayemuoa. Mtu kama huyo alionekana, walakini mwanamke huyo alikufa ghafla katika mwaka wa usoni kabla mwaka wa usajili wa ndoa yake. Mtazamaji, naamini utakuwa umepata baadhi ya visa ambavyo vimetokea na vinatisha na ni vya kusikitisha, vingine vya kuchekesha, kutokana na jinsi watu tunavyozaliwa na maumbile tofauti. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kuage kwa kusema bye bye.